Yes, asante sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumekutana. Hii ni Simamia TV, usisahau kusubscribe hapo chini. Jina langu ni Yazidu Mbita na leo ni siku ya sikukuu ya Idi baada ya watu kutoka kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa siku hii ya leo watu wamekuja kuenjoy, wamekusanyika kwenye viwanja mbalimbali. Tuko eneo moja linaitwa Polista mkoani Morogoro, Polista Club. Hapa ni vinywaji, watoto, ni sehemu fulani hivi ambao watoto huwa wanaenjoy, wanafurahi, lakini pia wamekuja na wazazi wao kwa ajili ya michezo mbalimbali, lakini kuifanya siku inakuwa inaenda sawa zaidi, kwa sababu tunafahamu siku za sikukuu kunakuwa na msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo ni vyema kama unafuatana mtoto wako unampatia ulinzi wa karibu kabisa, inakuwa vizuri zaidi. So tuko na time ya kwenda kusikiliza, kupiga story na wazazi, pia utakuja kusikia watoto pia wakizungumza kuhusiana na sikukuu hii ya Idi, alafu kila kitu kitakuwa kimeenda sawa zaidi. Hii ni Simamia TV. Endelea kubaki hapo hapo kwa sababu kuna mengi matamu na mazuri ambayo unapaswa kuyafahamu kwa siku hii ya sikukuu ya Idi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Vero.
Mama Vero.
Eh.
Kina Vero wako wapi?
Kina Vero wako huko kwenye mabembea huko.
Wana enjoy.
Eh, wana Tumeipokea vizuri sana.
Umepokeaje sikukuu ya Idi?
Si kama hivi tuna enjoy, tumeleta watoto, wanafurahi.
Shukuru Mungu tumekuta salama sikukuu ya mwezi wa Ramadhani. Baraka.
Wanasema hivi naitikiaje?
Hata sijui vizuri.
Eti tunaitikiaje kusema Idi Mubarak?
Idi Baraka, Baraka Faizin.
Umesikia?
Nimesikia.
Hivi ukisema Idi Mubarak unaitikia?
Hapo kwa sababu mimi sio Muislamu sasa kujua labda Ya.
Kweli? Asante. Tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulifunga?
Hapana.
Hujafunga eh? Basi sawa, asante sana eh. Mambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Makrina.
Makrina. Wacha we. Unasoma?
Ndio.
Unasoma darasa ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Nisalimie kwa Kiingereza basi. Eh? Eh?
Sitaki.
Kumekuwa na utaratibu wa wazazi kuja na watoto wao sehemu kama hizi, lakini kuna wale wazazi wengine sehemu kama hizi wanawaacha watoto wenyewe wanakuja bila uangalizi wowote. Wewe hili unazungumziaje?
Kuacha watoto waje wenyewe inakuwa sio vizuri zaidi, kwa sababu hamna ulinzi wa kutosha. Maana mzazi mwingine hana uwezo wa kumlinda mtoto wako pasipo mwenyewe.
Kwa sasa tuko maeneo ya chuo cha MUM, sawa eh? Yeah, mkoani Morogoro. Kwa kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana tu na sikukuu ya Idi, the way watu ambao wameipokea na mambo mengine. Tunapiga story na watu kadhaa katika viwanja mbalimbali mkoani Morogoro. Mimi naitwa Yazidu Mbita na hii ni Simamia TV. Usiache kusubscribe kama ambavyo tunakwambia. Kikubwa zaidi tutazungumza na watu wengi ambao wapo katika hili eneo, alafu kila kitu kitakuwa kiko sawa zaidi. Sikukuu ya Idi ndio hii imeingia. Wewe umeipokeaje?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikia salama, niko mzima wa afya, maana kuna wengine mpaka sasa hivi wako hospitalini. Namshukuru Mungu nimeiona salama na ninamshukuru pia niko fiti na hujumuika na Waislamu wenzangu katika sikukuu hii, nasema alhamdulillah.
Sikukuu ya Idi umeipokea vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna fulani nimepokea vizuri, kwa sababu wapo ambao sasa hivi wapo mahospitalini, si ndivyo? Na wapo ambao hata hii sikukuu ya Idi hawajaifikia. Kwa mimi haijalishi kwamba nimepata nguo za sikukuu au sijapata nguo za sikukuu.
Umri huo?
Haijalishi, lakini mimi mwenyewe nimependa kwamba sikukuu ya Idi leo nimeisherehekea vizuri. Mpaka mimi na wewe leo tumekutana hapa, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa. Ulifunga?
Naam, nimefunga.
Utaendeleza vipi yale uliyofanya kipindi cha Ramadhani?
Kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani ukija, yani ni kama darsa.
Mimi nawashauri wenzangu tutumie vizuri, tuige mambo ambayo tulikuwa tukifanya mfunguo wa Ramadhani.
Sasa nataka useme hili neno, kupatwa kwa kanzu mara 10 kwa haraka.
Kupatwa
kwa kanzu.
Baba watakanipa mtihani sasa. Kupatwa kwa kanzu.
Mara 10 haraka.
Mara 10. Kupatwa kwa kanzu, kupatwa kwa kanzu.
Kupata kwa kanzu. Kupata kwa kupatwa kwa kanzu, kupatwa kwa kanzu. Umeona kazi?
Bana, asante sana. Shukrani kwako pia. Na sisi tumefikia tamati. Tumezungumza na watu, kikubwa zaidi ni namna ambavyo wamepokea sikukuu ya Idi na namna ambavyo wanaisherehekea. Tukushukuru sana. Hii ni Simamia TV, usisahau kusubscribe hapo chini. Jina langu ni Yazidu Mbita, nyuma ya kamera ni George Chikao, alikuwa anasababisha kila kitu kinakuwa kiko sawa zaidi. Asante na kwaheri.